Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Ni mchezo wa kirafiki kuelekea kufanya maandalizi yaliyokuwa bora zaidi kuelekea katika mashindano ya kimataifa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo inaenda kuangaza kabisa kuelekea katika michezo ya kirafiki kupisha kalenda ya FIFA. Huu ni mchezo wa pili tofauti na mchezo wa kwanza, mchezo ambao ulichezwa juzi tu hapa katika dimba la Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, moja kati ya uwanja bora kwelikweli unaomilikiwa na JKT Tanzania. Leo ni siku nyingine kabisa, Oktoba 12 ya mwaka 2025. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania, tuwe sote mpaka pale itakapotimu dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nipo hapa kuweza kukupa simulizi za dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Vikosi vya timu zote mbili tayari vimeshatolewa ama vimesha toka. Timu zote mbili wameweza kutoa vikosi ambavyo vitakavyoingia dimbani hii leo kwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Hapa ni moja kati ya dimba bora kweli kweli, Gymkhana jijini Dar es Salaam. Kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namba 1 golini ni Hussein Abel kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo wa kwanza kabisa uliopigwa katika dimba la Jenerali Isamuhyo. Golikipa alikuwa ni huyo huyo Hussein Abel. Furubeki nambari 2 kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yuko Shomari Kapombe Baba Esther, na furubeki nambari 3 kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Anthony Mligo. Furubeki nambari 4 na nambari 5 katika eneo la katikati yupo Karabu Chamu pamoja na Rushain Zarwak. Namba 6 hold midfielder kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yuko Alassane Kante. Nambari 7 yuko Elie Mpanzu Kibisawala. Namba 8 yuko Nabii Kamara. Namba 9 yuko Jonathan Sowah na namba 10 yupo Jichas Ahua. Franks ya kushoto Kibu Dennis Prosper ameanza kwenye kikosi cha hii leo, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki siku ya hii leo. Kikosi cha Al Hilal Omdurman, Mohamed Mustafa golini yuko pale kwenye milingoti mitatu, Steven Ebola, Osman Diefo, Miom Saidi anashikama nambari 4 na nambari 5 yuko Osman Diefo, nambari 3 yuko Hadim Diao, namba 6 yuko Mediko Kane, namba 7 yuko Sala Adel, 8 yuko Abdul Razik, 9 yuko Claudin Onyenyi, namba 10 yuko Kulibali Odieng, namba 11 yupo Ahmed Sud. Wachezaji wa akiba kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yuko Awesu Ali Awesu, yuko Neo Maema, Muzamiru Yasin Selemba, yuko David Kameta Duchu, yuko Semfuko, yupo Naradaki Chasambi, bila kusahau Budo Joshua Mutale yupo kwenye kikosi cha hii leo, kikosi cha mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kikosi cha wachezaji wa akiba kwa upande wa Al Hilal Omdurman yuko Abu Shiri, yuko Al Tohib, yuko Faris Yasir Yawad, yuko na Walidain pamoja na Yasir Muzamiru. Hiko ndio kikosi cha leo Al Hilal dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha mchezo wa kirafiki kufisha kutimiza ile itikadi pamoja na kalenda ya FIFA. Mwamuzi wa kati yuko Tatu Malogo akisaidiana na Mohamed Mkono. Yuko linesman 1 na linesman 2 Mohamed Mkono, linesman 2 yuko Frank Komba, official source official yuko Eli Sasi. Hao Ndio waamuzi siku ya hii leo, waamuzi ambao watakaoingia kwenda kuzisimamia dakika sheria 17 za mwamuzi. Tayari ameshawaita manahodha wawili, manahodha ambao watakaoingia dimbani hii leo, ambao watakuwa ni viongozi vya timu zote mbili, manahodha ambao watakaoenda kuongoza wenzao kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Makocha wa timu zote mbili, Dimitar Pantev kwa upande wa Simba na pamoja kocha wa Al Hilal Omdurman ni Yasir Mohamed Farouk kutoka pale nchini Algeria. Makocha tayari wameshaweza kukaa kiketi kwa kutayari ama kusubiri filimbi ya mwamuzi Tatu Mwarogo ambaye atakayeruhusu kupiga filimbi hii leo na kwenda kusimamia sheria 17 za mchezo wa hii leo. Hii ni Game On kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani kule. Unatupata kama uko Mtwara, kama uko Dodoma, Iringa, Tanga, bila kusahau Morogoro, bila kusahau Manyara, Babati, bila kusahau pale Kigoma mwisho wa reli. Unatupata vizuri kabisa popote pale ulipo. Cha kufanya, nenda pale kwa upande wa YouTube, andika Game On TZ. Utaenda utatusikiliza matangazo mazuri kabisa, matangazo mubashara kakika kabisa, unaweza kuyapata hapo. Lakini baada tu ya kufika hapo Game On TZ kwa upande wa YouTube, nenda kile kipengele cha subscribe ili kuweza kupata habari mbalimbali zinazotoka hapa na kukuletea matangazo, matukio mbalimbali, matukio ya kimichezo, matukio ya siasa, yote utayapata hapo, bila kusahau matukio ya burudani, yote utayapata hapo. Mwamuzi wa kati tayari amesha simama katika mstari wa kati kuhakikisha kabisa mambo yanaenda kwa vizuri. Tayari kabisa akimtazama Force Official Hery Sasii, huenda ikawa kuna jambo ambalo bado hajaweza kumwambia. Wanajaribu kutazamana, kupeana ishara kwamba ruhusu kipenga hiko, mambo yasiwe mengi. Mwamuzi tayari ameshafanya zile activities ya kukitazama vikosi vya timu zote mbili vimekamilika kwa idadi ya aina gani. Kinachosubiriwa hapa ni mwamuzi wa kati kupuliza kipenga ili tuone mambo yanaenda vipi kwenye mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Mchezo ulitamatika kwa goli 2-1, magoli ambayo Simba yalifungwa na Jean Charles Ahoua na bila kusahau Jonathan Sowah. Black Lion ama Lion Black, Simba mweusi ndiye ambaye aliyeweza kuifungia Simba Sports Club Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki. Al Hilal Omdurman wamesema kwamba haijaisha mpaka iishe. Leo wamekubali kurejea tena kwenye mchezo wa kirafiki siku nyingine. Mambo yanaenda vipi? Watakubali kipondo kwa mara nyingine ama tusubiri na tungoje kuona? Yes, mwamuzi tayari amepuliza kipenga. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja, dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba dhidi ya Al Hilal. Ni mchezo wa kirafiki, dakika ya kwanza kabisa. Haya, Simba Al Hilali wameanza mchezo kwa kasi kweli kweli. Haya, Steven Ebola anapiga pasi nzuri kabisa kwake Osman Diouf katika eneo la katikati. Eneo la katikati pale linamilikiwa na Mion Saidi. Mion Saidi anajaribu kupeleka upande wa kushoto kwake Hadim Diao. Hadim Diao. Hadim Diao anajaribu kutuliza mpira chini, safi kabisa kwa maridadi kabisa, anampasia kwake Medico Kane. Medico Kane katika eneo la katikati, kiungo pale. Medico Kane akijaribu kumtazama nani? Salah Adel. Salah Adel. Salah Adel anajaribu kurudisha nyuma kwake mpira kule kwake Mion Said. Mion Saidi anabadilisha upande kwa kupeleka mkono wa kulia kwake Osman Diouf. Osman Diouf mpira anakosa ule, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwenda katika lango la Al Hilal Omdurman.
Anaenda kuchukua mpira nani? Rushain ama nani? Ni Anthony Mligo anaenda kuchukua ule mpira. Unakuwa ni mpira wa kurushwa. Unakuwa ni mpira wa kurushwa. Anthony Mligo anachukua ule mpira sasa, anajaribu kumtazama nani aweze kumpasia huo mpira. Haya, nani ameomba mpira kwake? Rushain. Rushain anajaribu kuweka chini mpira kutuliza safi kabisa katikati pale, anajaribu kumtazama nani? Alassane Kante. Kante, Kante katika eneo la katikati, nani Kante, nani anaomba? Huyu hapa Jean Charles Ahoua anaenda kupoka ule mpira. Haya, Soa anaweza kuposoa pale, Soa anakosa ule mpira, unakuwa ni mpira wa kutoka. Hadi Mdiao alijaribu kwenda kumzongazonga Jonathan Sowah na ule mpira unamgonga mwenyewe Jonathan Sowah. Mwamuzi anasema huo ni mpira wa kurushwa, liende katika lango la Simba Sports Club Tanzania. Wanaenda kuchukua mpira Al Hilal Omdurman, Osman Diouf, furubeki nambari 3 kutoka pale Afrika Kusini, mmoja kati ya mataifa ambalo aliwahi kulichezea soka akiwa na uraia pacha katika mataifa hayo. Ni raia kutoka Afrika Kusini na ni moja kati ya raia kutoka nchini Algeria. Haya, Osman Diouf anajaribu kutazama kushoto na kulia, nani ampeleke mpira? Haya, Mion Saidi. Mion Saidi anaweka mpira chini safi kwa kumtafuta Medico Kane. Medico Kane katika eneo la katikati. Medico Kane. Medico Kane anajaribu kutazama mbali kabisa kule kumtazama kwake Abdul Razak. Abdul Razak. Abdul Razak anaweka mpira chini kule kumtafuta kwake Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi anapiga pasi fupi, pasi fyongo inaenda kwake kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper anapoka ule mpira. Haya, Simba anakwenda. Simba anakwenda. Simba anapiga pasi ndefu kumtafuta nani? Kumtafuta Nabi Kamara. Nabi Kamara mpira anaokosa kwake, unawahi kwake Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu anapiga mikasi, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu anapiga mikasi safi kabisa pale kumtafuta kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua anapiga kwake Alassane Kante. Kante, mpira upo katika eneo la katikati. Haya, Kante, Kante anakwenda. Kante anajaribu kumtazama kwake. Kante anaona bora yaishe, anarusha mpira nyuma kabisa kule kwake kumtafuta Karabu Chamu. Karabu Chamu bila kupoteza muda kwake Shomari Kapombe Baba Esther. Shomari Kapombe anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Elie Mpanzu katika eneo la pembeni kabisa la uwanja. Uwanja pembezoni kabisa uwanja. Uwanja kabisa pembezoni mwa uwanja kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara yupo katika eneo la katikati. Kamara. Kamara anajaribu kwake kupeleka mpira wapi? Kamara nani ampelekee nani? Haya, Jonathan Sowah anaenda kupoka ule mpira. Haya, Jonathan Sowah anatokea kule mbele zaidi. Mwamuzi anasema kwamba ulishajenga kibanda, offside. Jonathan Sowah alishaweza kujenga kibanda. Umeanza mpira kwa kasi kweli kweli, mpira ambao Al Hilal Omdurman wamekuwa bora sana kwa kipindi hiki cha kwanza, lakini pia bila kusahau Simba Sports Club Tanzania na wao pia wamekuwa bora sana kipindi hiki cha kwanza. Timu zote mbili hizi zimekutana mara 6 na mara 4 Simba wakiibuka na ushindi, mara mbili mara mbili wamekutana mara 7 kwa historia niliyokuwa nayo, mara 7 Simba akishinda mara 4, huku Al Hilal Omdurman akishinda mara 1, sare zikiwa zimetawala hapo. Haya, Mohamed Mustafa anaweka mpira chini hule, mwamuzi alisema kwamba ni mpira offside. Mohamed Mustafa anaweka mpira chini hule kujaribu mpira wapi ambapo mpira anapaswa kwenda kupeleka katika eneo la katikati. Haya, Stephen Ebola anachukua ule mpira, anajaribu kumtazama kwake Mion Said. Mion Said anajaribu kupiga mpira mrefu kumtafuta kwake Sala Adel. Sala Adel. Sala Adel anajaribu kupasia mpira ule kwake Abdul Razak. Abdul Razak. Abdul Razak. Abdul Razak kwake Medico Kane. Medico Kane. Medico Kane anakosa ule mpira, unawaiwa na Alassane Kante. Medico Kane na Alassane Kante wapo katika eneo la katikati. Wote hao ni viungo wa kabaji. Wamekuwa na bato kweli kweli. Mchezo wa kwanza uliopigwa pale Jenerali Isamuhyo umekuwa ni mchezo wa vita na kisasi. Leo ni siku nyingine kabisa.
ya kwenda kurudisha kisasi kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Haya, kwake Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu anajaribu kwake kumpasia kwake Nabi Kamara katika eneo la katikati. Nabi Kamara, Nabi Kamara kwake Jean Charles Ahoua, Jean Charles, Jean Charles Ahoua. Nane anamtazama Kibu Dennis huyu hapa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper anajaribu kupasa pasi fupi kwake kwa Jean Charles Ahoua katika eneo la katikati. Kaya Ahoua, Ahoua anajaribu kutazama wapi mpira au peleke. Dakika ya 10 kipindi cha kwanza, si Simba wala si Al Hilal, wote bado hawajaweza kupata kitu katika mchezo huu wa kirafiki. Haya ni maandalizi kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba watashuka dimbani Oktoba 18, wataenda pale nchini Eswatini, huku Al Hilal Omdurman nao pia watasafiri kuelekea nchini Kenya kwenda kucheza na Kenya Polisi pale nchini Kenya katika mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana Al Hilal bado wameendelea kusalia katika taifa hili la Tanzania, wakiwa wanajua kabisa pale nchini Kenya na kutoka hapa nchini Tanzania ni karibu kweli kweli, na ndio maana wanaendelea kusalia hapo hapo. Haya sasa Rushine Derek anapiga pasi ndefu kutoka kwa Jonathan Sowah. Soa anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba ni faulo. Rushine alijaribu kumtazama Jonathan Sowah, alishawahi kumpasia ama kumtonya kwamba niwekee hapa, akajaribu kukimbiza ule mpira kwa haraka zaidi Jonathan Sowah, lakini mwamuzi alishakuwa naye makini. Osman Diefu alishaweza kufanya madhambi. Jonathan Sowah aliwekwa chini na mwamuzi Tatu Morogo akaamuru kwamba mpira huo uwe mpira wa faulo kwenda katika lango la Al Hilal Omdurman. Rushine alijaribu kupiga pasi ndefu kumwambia kwamba uko wapi wewe, mimi ni raia kutoka Afrika Kusini, wewe ni raia kutoka nchini Ghana. Akasema kwamba uwezo wa kukupigia hapo ulipo ninao. Rushine akajaribu kupiga pasi ndefu kweli kweli kule mbele, akasema kwamba naiweza hiyo. Faulo enda katika lango la Al Hilal Omdurman. Sio mbali sana, mita kama 24 kutoka katika lango la Al Hilal, nje kidogo ya 18 ya Al Hilal. Sikiliza matangazo ya moja kwa moja, mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza uliopigwa pale Jenerali Isamuhyo, Simba akibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Leo nani ataibuka na ushindi? Al Hilal atarudisha kisasi ama inakuwaje? Tusubiri na tungoje kuona. Nyuma mpira wa faulo yuko Jean Charles Ahoua, bila kusahau yupo Elie Mpanzu Kibisawala. Haya, Tatu Malogo anajaribu kupanga ukuta ule, kwambia kwamba nataka usimame hapa, usijaribu kusogea mbele, na ukijaribu kuruka juu na ukashika mpira basi itakuwa ni faulo nyingine. Sikiliza mpira wa faulo huo ukielekea katika lango la Al Hilal Omdurman. Haya, nyuma mpira yuko Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala, wote wanarudi nyuma. Nane anapiga huu mpira? Tusubiri na tungoje kuona. Haya, mwamuzi anaruhusu. Haya, Jean Charles Ahoua anapiga faulo ile kwa Rushine, anakosa kule mpira kule. Aliukosa ule mpira, mpira unakwenda nje, goal kick. Jean Charles Ahoua alijaribu kumtazama Rushine wapi ambapo uliposimama, akajaribu kumpasia pale alipo, lakini aliwahi kuruka kabla mpira haujaweza kumfikia. Mpira unakuwa ni goal kick. Mohamed Mustafa, golikipa wa Al Hilal, anajaribu kuzungumza na mabeki wake Steven Ebola pamoja na Hadim Diao, fullback nambari 3. Steven Ebola anasimama kama fullback nambari 2. Osman Diouf mi onside wapo katika eneo la katikati kucheza kama namba 5 na namba 4. Anajaribu kuzungumza na mabeki wake kwamba kuweni makini, mchezo wa kwanza tulifungwa hivi hivi magoli ya kizembe, lakini leo tunataka tuwe makini kweli kweli. Baada ya kutoka tarehe ya leo 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, Simba atasafiri mpaka kule nchini Eswatini kwenda kumkabili Nsingizini kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao utapigwa Oktoba 18. Leo ikiwa ni Oktoba 12, wamebakiza siku 6 tu kuelekea katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo huo. Haya, Mohamed Mustafa anaweka mpira ule chini, goal kick pale. Osman Diouf anapasa kwa haya sasa. Osman Diouf. Osman Diouf kwake Medico Kane. Medico Kane dakika 15 kipindi cha kwanza. Medico Kane anatoa ule mpira, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwenda katika lango la Simba Sports Club Tanzania. Dakika ya 15 inaelekea dakika 16 kipindi cha kwanza. Mambo ni mazuri kwelikweli, mchezo wa kirafiki. Mambo ni mazuri kwelikweli, ni mchezo wa kirafiki huo. Haya, Habib Diao anachukua ule mpira, anajaribu kumtazama nani? Sala Adel. Sala Adel kwake Abdulrazak Cloud Onyenyi. Cloud Ahmed Sudi. Ahmed Sudi. Ahmed Sudi anakosa ule mpira, unawaiwa na Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema kwamba ulifanya madhambi Kibu. Mwamuzi anatafsiri kwamba Kibu ulifanya madhambi, hukuwahi mpira lakini ulishafanya madhambi. Tatu Malogo anasema kwamba mpira weka hapa. Kibu alimfanyia madhambi Ahmed Sudi. Ni mshambuliaji kutoka klabu ya Al Hilal, ni raia kutoka taifa la Tunisia. Moja kati ya vijana bora kwelikweli kwenye kikosi hiki cha Al Hilal. Ni moja kati ya vijana ambao wanalisakata kabumbu kwelikweli. Moja kati ya usajili mpya Al Hilal wamejaribu kuingiza maingizo mapya kwenye kikosi hiko. Cloud Onyenyi, Kulibali Odieng, wote hao wamekuwa bora sana kwa miaka ya hivi karibuni kwenye kikosi hiko cha Al Hilal Omdurman. Kwenye kikosi hiki amekosekana Giru Mugisha, ni moja kati ya vijana ambao Simba walikuwa wakimuhitaji dirisha kubwa la usajili ambalo lilikuwa limefungwa siku za hivi karibuni. Kwenye kikosi cha Simba wapo kwenye kikosi cha Al Hilal wapo wachezaji wawili ambao walikuwa wakipigiwa mahesabu na Simba wasajiliwe, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Giru Mugisha pamoja na Hadi Mdiao walikuwa wakizungumzwa sana na vyombo vya habari hapa kwetu nchini Tanzania. Wachezaji hao kuhitajika na klabu hiyo ya Simba, lakini mambo yameenda kuwa tofauti. Haya, Onyenyi anapiga mpira mrefu kumtafuta kwake Medico Kane. Medico Kane anamwambia mwamuzi, anasema kwamba sijaruhusu mpira, weka hapa mpira. Sijaruhusu mpira, weka hapa mpira. Ahmed Sudi alikuwa chini, huenda ikawa alikuwa akiugulia maumivu aliyoweza kugongana na Kibu Dennis Prosper. Maumivu yalikuwa mazito kweli kweli kwa upande wa Ahmed Sudi. Mwamuzi akawa anajaribu kumtazama pale kama ataendelea ama kutoka. Sasa Medico Kane alijaribu kuupiga ule mpira kumtafuta Claudio Onyenyi. Mwamuzi anasema kwamba sikuruhusu mpira uchezwe. Kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Dimitar Pantev amesimama tangu mpira uanze. Sasa hivi ni dakika ya 23 inakwenda dakika ya 24. Kocha Dimitar Pantev bado hajakaa chini, anaona kama bado mambo yake hayakwendi vizuri. Naona bado mambo yake hayakwendi vizuri. Ile mfumo ambao yeye anaohitaji huenda ikawa bado wachezaji hawafanya kile ambacho yeye anachokihitaji. Usajili mpya ambao Simba wameufanya ni usajili wa kocha wa magolikipa. Najaribu kumtazama na kumuona hapa kocha wa magolikipa Vitol kutoka pale nchini Bulgaria.
Kocha meneja mkuu ama kocha mkuu wa kikosi cha Simba Dimitar Pantev akiwa na umri wa miaka 49, kocha wake msaidizi Vutos naye pia akiwa na umri wa miaka 49, lakini kocha wa magolikipa naye pia akiwa na umri wa miaka 49. Wote hao ni raia kutoka taifa la Bulgaria, wamechaguana hawa. Haya, mpira wa faulo ule mpira kidogo ulisimama, na mimi nikaona bora nikupe faida kidogo. Huenda ikawa hujapata hizi taarifa kwamba Simba wamemsajili kocha wa magolikipa kutoka pale taifa la Bulgaria. Claude Onyenyi anaonyeshwa kadi ya njano. Claude Onyenyi anaonyeshwa kadi ya manjano na mwamuzi Tatu Malogo. Kuna kosa amelifanya hapa Claude Onyenyi. Mwamuzi kipindi anashughulika na Ahmed Sudi. Claude Onyenyi alikuwa ameuanza ule mpira kumtafuta Midiko Kane. Sasa mwamuzi alipopuliza kipenga akasema kwamba sijaruhusu huo mpira. Claude Onyenyi aliupiga ule mpira kwa dharau. Mwamuzi akaitafsiri kwamba huu ni utovu wa nidhamu. Haya, Meddie Kane anakwenda kuchukua ule mpira na kuweka pale chini. Mwamuzi anasema kwamba haya, mpira sasa uanze. Haya, anampasia kwake Sala Adel. Sala Adel anapiga pasi fupi kwake Abdulrazik. Abdulrazik eneo la katikati pale ya uwanja. Abdulrazik, Abdulrazik kwake Kulibali Odieng. Odieng, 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 Odieng anajaribu kurusha nyuma mpira kabisa kule, safi kabisa kumtafuta Osman Diouf. Osman Diouf, Osman Diouf anapeleka mpira katika eneo la pembeni kwake Hadim Diao. Hadim Diao. Hadim Diao kwake Meddie Kane. Meddie Kane, Steven Ebola. Steven Ebola. Steven Ebola anapiga pasi fupi kwake Me onside. Me onside. Me onside kwake eneo la katikati pale kumtafuta kwake Claude Onyenyi. Claude Onyenyi. Claude Onyenyi Rushain. Claude Onyenyi Rushain. Wanachuana Rushain na Onyenyi. Onyenyi na Rushain wanaoneshana ubavu uliokuwa bora zaidi kwa timu zote mbili hizi. Haya, Rushain anawini ule mpira kwake Kante. Kante, Kante eneo la katikati pale la kiungo mkabaji Kante. Kante, nani anaomba? Nani anaomba? Huyu hapa Nabi Kamara amefuata. Haya, Kamara. Kamara wow kabisa, anampiga mtu kanzu hapa. Haya, Nabi Kamara. Nabi Kamara anapiga pasi fupi kwake Jean Charles Ahoua. Jean Charles, Jean Charles Ahoua. Jean Charles nana naomba huyu hapa Mpanzu. Haya, kwake Mpanzu, Mpanzu anakwenda. Mpanzu anakwenda, Mpanzu anakwenda, Mpanzu kwake Jean Charles Ahoua eneo la katikati. Jean Charles, Jean Charles, Kibu Dennis Prosper naye pia anaonyesha mkono kwamba naomba. Jean Charles anabadilisha upande wa mpira kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara katika eneo la katikati kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara, Nabi Kamara, Nabi Kamara kwake Jean Charles Ahoua. Jean Charles kwa Huwa Kante. Kante, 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 Kante anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa faulo. Mara nyingi sana Kibu aliwahi kuomba kutoka katika eneo lile, lakini macho ya Jean Charles Ahoua hayakuwa makini kumtazama Kibu Dennis Prosper wapi ambapo alipokuwa amesimama. Kibu aliwahi kupita haraka iwezekanavyo, lakini Jean Charles Ahoua hakuwa makini sana kujaribu kumtazama Kibu Dennis Prosper kwa eneo ambalo aliyokuwa ameweza kupita. Haya ni matangazo ya mchezo wa mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Ni dakika ya 28 inakwenda dakika 29 kipindi cha kwanza. Haya, Jean Charles Ahoua anachukua ule mpira, pasi fupi kwake Alassane Kante, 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 Kante kwake Rushain, Rushain, Rushain kwake Karabu, Karabu, Karabu Chamu, Karabu kwake Shomari Kapombe, Shomari Kapombe baba Esa, show me the way. Shomari Kapombe, Shomari Kapombe kwake Karabu, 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 Karabu anakwenda, Karabu anakwenda upande wa pembeni, Karabu anakwenda kwake Anton Mligo, Anton Mligo, Anton Mligo anapendeza ule mpira kupiga pasi ndefu kumtafuta Nabi Kamara. Nabi Kamara anateleza, anainuka haraka. Haya, Nabi Kamara anauwai, mwamuzi anasema kwamba umecheza faulo Nabi Kamara. Nabi Kamara baada ya kuanguka aliwahi kuinuka haraka, lakini Salah Adel tayari alishakaa mbele ya ule mpira. Aliinuka Nabi Kamara akajaribu kumsukuma, mwamuzi anasema kwamba umecheza faulo pasipo kufuata mpira. Haya, matangazo murwa kabisa haya yanayokujia ni mchezo wa kirafiki, maandalizi kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba atashuka dimbani kwenda kumvaa Nsingizini katika mchezo wa mkondo wa kwanza pale nchini Eswatini Oktoba 18, huku Al Hilal atashuka dimbani kwenda kumkabili Polisi ya Kenya pale pale nchini Kenya 254. Haya, hadi mdiao naenda kupiga mpira ule kwake kwale Salah Adel, Salah Adel, Salah Adel, Salah Adel kwake Osman Diev, Osman Diev, Osman Diev kwake kule kwake Steven Ebola, Steven Ebola, Steven Ebola anapiga pasi fupi kwake me onside, me onside, Midigo Kane, Midigo Kane anajaribu kumtafuta nani? Abdulrazak huyu hapa. Abdulrazak, Abdulrazak anajaribu kutazama wapi mpira au peleke. Haya, kwake Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi anakosa mpira unawaiwa Nabi Kamara na uwai ule mpira safi kabisa. Haya, Nabi Kamara, Nabi Kamara anapiga pasi mfupi. Haya, Jonathan Sowah yuko peke yake. Jonathan Sowah, Soa anakwenda, Soa anakwenda, Soa anakwenda. Haya, Soa anakwenda. Haya, nani kapita? Haya, Nabi Kamara kapita. Nabi Kamara, Nabi Kamara, goal! Ilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli kutoka kwa Nabi Kamara. Ilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli kutoka kwa Nabi Kamara. Ni mchezaji bora kweli kweli ambao Simba wamemzaza kumsajili msimu huu. Amekuwa na kiwango bora kweli kweli, amejaribu kutazama ule mpira. Alijaribu kumtazama wapi Jonathan Sowah alipoweza kusimama, ilipigwa counter attack safi kabisa. Ni goli moja zuri kweli kweli, goli ambalo ni zuri kweli kweli, limeweza kufungwa, ni goli la kiwango. Mpira ulianzia kwake Cloud Onyenyi, alipasiwa pasi nzuri kweli kweli kwake Abdul Razak. Cloud Onyenyi baada ya kukimbilia ule mpira alijaribu kukosa kukuto kupata ule mpira, aliweza kuwahi Nabi Kamara. Baada ya kuchukua mpira Nabi Kamara akajaribu kupiga counter attack. Jonathan Sowah, Jonathan Sowah, Jonathan Sowah, na alitamka jina lake mara tatu. Jonathan Sowah kwa mara ya nne. Nabi Kamara alijaribu kumtazama Jonathan Sowah wapi ambapo uliposimama, kutoka Guinea mpaka nchini Ghana. Akajaribu kumtazama, akapiga pasi ndefu nzuri kweli kweli, akajaribu kuiwahi kuituliza na guu lake la kulia. Jonathan Sowah alikuwa ni onside, alikuwa ni onside. Kipindi Jonathan Sowah alikuwa onside, Mohamed Mustafa naye pia alikuwa anakuja kulibana goli, lakini jaribu alilolifanya Jonathan Sowah, akajaribu kuupoka ule mpira nzuri kweli kweli, akautuliza na guu lake la kulia. Alipokuwa Mohamed Mustafa alipokuwa anakuja, akajaribu kumzunguka kama aliuzunguka mwembe, akamrudishia Nabi Kamara. Nabi Kamara bila kupoteza muda, ajizi kweli kweli, akasema kwamba siwezi kufunga hapa. Alikuwa peke yake Nabi Kamara, ni upendo wa hali ya juu. Nabi Kamara alikuwa peke yake, ni upendo wa hali ya juu. Akasema kwamba kazi yangu si kufunga, kazi yangu Ni kutoa pasi ama asisti, akajaribu kumrudisha Jonathan Sowah. Alikuwa na uwezo wa kufunga mwenyewe Nabi Kamara. Aliweza kumpasia Soa, Soa akamrudishia Nabi Kamara. Nabi Kamara akasema kwamba sio kazi yangu kufunga, nafasi yako kufunga, wewe ndiye mshambuliaji uliyebeba matumaini ya wana Simba. Akamrudishia mpira, goli jepesi, goli zuri, goli la counter attack. Moja kwa upande wa Simba, huku Al Hilal bado wanaendelea kupambana kweli kweli. Haya, sikiliza matangazo mzuri kabisa yanayokujia, ni mchezo wa kirafiki. Dimitar Pantev sijawahi kuona hata ule mchezo wa kwanza Simba alishinda goli 2-1 dhidi ya Al Hilal. Hakuwahi kucheka na wala hakuwahi kutabasamu. Yuko serious kweli kweli, lakini goli la leo ameweza kukenua, Waswahili wanasema hivyo, ama kufurahia. Ni goli zuri kweli kweli, hata mimi nimelipenda kwa sababu ni goli hili linapatikana katika uwanja wa mazoezi. Goli hili linapatikana katika uwanja wa mazoezi. Haya, Abdulrazak wameweka shura pale, wameweka shura, wameweka kikao. Yuko Cloud Onyenyi, Kulibali Odieng, yupo na Ahmed Sudi. Wanajaribu kudiscuss makosa ambayo wamejaribu kuyafanya. Wamejaribu kuyatazama makosa, wanajaribu kushirikiana ama kupeana mawazo kwamba makosa haya vipi, kulikoni, mbona mmekuwa mnafanya makosa ya kujirudia mara kwa mara. Haya, sikiliza matangazo yanayokujia, ni mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal, dakika ya 36, kipindi cha kwanza. Haya, Ahmed Sudi anaanza ule mpira kwake Salah Adel. Salah Adel wamepooza sasa Al Hilal. Medico Kane. Medico Kane kwake Hadim Diao pembezoni mwa uwanja kwake Me onside. Me onside anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Kulibali Odieng. Kulibali, Kulibali Odieng. Kulibali. Haya, Kulibali. Kulibali anamtafuta kwake Ahmed Sudi eneo la mbele kabisa. Haya, Ahmed Sudi anavaana na Karabu Chamu. Karabu Chamu anamweka chini Ahmed Sudi. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa faulo huo uende katika lango la Simba. Hakuwa na madhara Ahmed Sudi baada ya kuupata ule mpira kutoka kwa Kulibali Odieng, lakini Karabu akasema kwamba sitaki madharau. Anasafisha takataka zote zinazokuja mbele yake. Mwamuzi akaitafsiri kama ni faulo. Kwenye benchi la wekundu wa Msimbazi Simba, naona Neo Maema na Ladack Chasambi wote wameinuka. Kocha kuna kitu labda amekijaribu kukitazama kwenye kipindi hiki cha kwanza. Kuna kitu labda hakiko sawa. Haya, nani anaenda kupiga ule mpira wa faulo kwenda katika lango la Simba? Ni Salah Adel. Salah Adel nyuma ya mpira yuko na Miliko Kane. Haya, ukuta unawekwa unaundwa na Rushain Alassane Kante, yuko na Elie Mpanzu, Jonathan Sowah yuko pale. Hussein Abel ni kama vile yuko likizo, hakuna mashambulizi yoyote yaliyokuwa yameenda katika lango lake, ni kama vile yuko likizo ya kiinua mgongo. Haya, nyuma ya mpira nilikwambia mara ya kwanza yuko Salah Adel. Haya, sikiliza faulo hiyo, sio mbali sana, lakini kwa mpigaji mzuri anaweza akapata chochote kitu hapa katika eneo hili. Haya, Salah Adel anarudi nyuma. Haya, anapiga pasi faulo ile, anapiga faulo fupi. Haya, kwake Miliko Kane. Miliko Kane anapiga mkwaju, kona. Hey. Ilipigwa faulo fupi, ni kama vile alimzuga Hussein Abel, akajifanya kama anapiga cross katika eneo la katikati Salah Adel, alafu akampasia Miliko Kane kama vile kimo cha paka hivi, paka mdogo.
Mediko Kane akatandika shuti lile eneo la chini chini, alikaenda kumgonga Rushain katika eneo la ukuta, inakuwa ni kona. Ni mpango mzuri ulioweza kuundwa na wachezaji wawili Salah Adel pamoja na Mediko Kane. Haya, sikiliza kona hiyo ikienda kupigwa na Salah Adel katika kona hilo, eneo la kabisa la upande wa kulia la goli la wekundu wa Msimbazi Simba. Sikiliza kona hiyo kwa upande wa Al Hilal, kona moja. Simba bado hawajaweza kupata kona kipindi hiki cha kwanza. Haya, kona inapigwa katikati pale. Haya, kona hiyo inakwenda na Rushain. Kona nyingine, kona nyingine, dakika ya 40 na kwenda hiyo ni dakika ya 39 kipindi cha kwanza, inakwenda dakika 40 kipindi cha kwanza. Kona nyingine Al Hilal wanapata. Kona nyingine Al Hilal wanapata. Salah Adel anaenda kupiga kona tena kwa mara nyingine. Haya, inapigwa kona fupi. Haya, Mediko Kane. Mediko Kane anajaribu kuipenyeza pale katikati kwake Hadim Diao, Hadim Diao. Hey! Mediko Kane alijaribu kumtazama Hadim Diao wapi ambapo ulipo, akajaribu kumpelekea pale ambapo alipo, akaiunganisha ile pasi kutoka kwa Mediko Kane hadi Diao akapiga na guu lake la kushoto kama ilivyo, ilikuwa bado kidogo ingie kwenye lango. Hussein Abel alijaribu kuitazama tu ule mpira, kuusindikiza tu kwa macho. Hussein Abel wewe, hey. Huyu kocha bwana, kocha Dimitar Pantev huwa hapendi masahara. Makosa ya aina hii Hussein Abel itakukosti. Alijaribu kusindikiza tu kwa macho ule mpira, ilikuwa sentimita chache kabisa kuingia katika lango la Simba. Hussein Abel alikuwa kama vile hakutaka kujishughulisha katika mpira ule, akawa anausindikiza tu kwa macho, akasema kwamba mpira siwezi kuufikia huo, akaona bora ausindikize tu kwa macho. Haya, ni goal kick. Dakika ya 42 inakwenda dakika 41 kipindi cha kwanza. Haya, Hussein Abel anapiga pasi fupi kwake Rushain, anapiga pasi fupi kule kumtafuta kwake Karabu Chamu, Karabu Chamu kwake Rushain, wanajaribu kuwavuta Al Hilal. Haya, kwake Shomari Kapombe, Shomari Kapombe baba Esther, kwake Rushain, Rushain, Rushain kwake Kante, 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 Kante eneo la katikati, asogei mbele wala harudi nyuma, amesimama. Kante anajaribu kutazama. Haya, Kante, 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 Kante anajaribu kupiga pasi fupi kwake Nabi Kamara, Nabi Kamara, Nabi Kamara, Nabi Kamara, Nabi Kamara, Jonathan Sowah, Soa ameshuka chini kabisa kufuata mipira. Haya, Soa, Soa na Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper pembezoni mwa uwanja anamtoa mtu pumu. Haya, Kibu Dennis anakwenda, kwenda, Kibu Dennis kwenda, Kibu Dennis anakwenda. Haya, anapiga cross katikati hapa, anakosa. Kibu Dennis Prosper alipiga cross katika eneo la katikati. Eneo la katikati alijaribu kuwahi mpira Elie Mpanzu Kibisawala alitaka atandike na guu lake la kulia, lakini beki Osman Diefu alishawahi kupeleka mguu wake ikawa ni kona. Hey. Kama ule mpira ungemwahi Mpanzu, tunazungumza mengine kwa hivi sasa. Kama angewahi sasa hivi tungezungumza mengine. Kona. Simba wanapata kona ya kwanza, huku Al Hilal nao pia wakiwa na kona moja. Dakika ya 43 kipindi cha kwanza. Inakwenda dakika 44 kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kumradhi. Jean Charles Ahoua anakwenda kupiga ile kona. Haya, anapiga kona fupi kwake Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper. Haya, Kibu Dennis anapiga mkasi. Haya, Kibu, Kibu, Kibu Kamara, Kibu Kamara, Kamara, Kamara anakwenda, Kamara anakwenda, Kamara anakwenda, Kamara nani kapita? Haya, Nabi Kamara huyu hapa, Nabi Kamara, Nabi Kamara kwake Kante, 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 Mpanzu, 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 Mpanzu anapiga pasi fupi kwake Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua kwake Jonathan Sowah, Soa, Soa anarusha mpira nyuma kwake Jean Charles Ahoua, Ahoua, Ahoua anapiga pasi ndefu pembezoni mwa uwanja kwake Kante, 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 Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu katikati pale. Haya, Rushine, Rushine amesogea juu kwa kama kiungo. Haya, hey, haya Rushine, Rushine anapiga pasi fupi kwake Kanzu. Haya, Kante, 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 Kante kwake kwa Kamara, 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 Kamara anapiga pasi fupi kwake Jonathan Sowah, Soa, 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 Jean Charles Ahoua, Soa, Soa anapiga pande kule kushoto kulia kwake kwa Kibu Denis Prosper. Haya, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis, Kibu Denis anapiga mkasi. Haya, Kibu Denis Prosper nani kapita? Haya, Shomari Kapombe, Kapombe, Kapombe pembezoni mwa uwanja, Kapombe, Kapombe anapiga cross katikati pale, katikati pale. Hey, Kibu anakosa hapa, anakosa goli la wazi Kibu Denis Prosper. Walipiga 1-2 nzuri kweli kweli, walipiga 1-2 nzuri kweli kweli. Dakika mbili hizi walipiga 1-2 nzuri kweli kweli. Alijaribu kumpelezea Shomari Kapombe, Kapombe akapeleka katikati pale, Kibu aliwahi yule mpira. Alituliza nini hapa? Sijui alikuwa na mawazo gani Kibu Denis Prosper. Alipiga mpira mzuri kweli kweli Shomari Kapombe, ili huwa bado kidogo tu. Enzi zangu pale sikukosi. Haya, inakuwa ni goal kick. Kibu makosa kama haya huwa anayafanya mara kwa mara. Sielewi makosa, sielewi anawaza nini akiwa uwanjani. Dimitar Pantev anashika kichwa. Ni uzembe wa hali ya juu huu, ni uzembe wa hali ya juu ambao Kibu Denis ameuonesha hapa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. First official ameonyesha dakika 3 za nyongeza. Haya, Mohamed Mustafa anachukua ule mpira kwake Steven Ebola, Steven Ebola, Steven Ebola pembezoni mwa uwanja kwake Hadi Mdiao, Hadi Mdiao, Osman Diefu, Osman Diefu anarudisha mpira kwake kwa Steven Ebola, Steven Ebola, Steven Ebola kwake me onside, me onside, me onside, anakosa ule mpira unawaiwa kwake Elie Mpanzu. Haya, counter attack nyingine hiyo. Haya, sasa wanakwenda Simba wamekabia juu. Haya, Mpanzu anapiga katikati pale, Mpanzu acrobatic goal! Imepigwa acrobatic hapa na Nabi Kamara. Nabi Kamara amekuwa ni wa moto kweli kweli. Nabi Kamara amekuwa ni wa moto kweli kweli. Kocha Dimitar Pantev ameshangilia kama vile ameozesha mwanawe wa kwanza kwenye ndoa. Ilipigwa counter attack hapa baada ya uzembe wa mabeki wa Al Hilal Omdurman. Me onside, sijui alikuwa na mawazo ya aina gani hapa. Ilikuwa bado kidogo apige pasi nzuri kwake Meddie Kane, haijamfikia Meddie Kane, uliwawiwa na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akaona pale katikati kuna nani, Nabi Kamara, akaupiga cross kama ilivyo acrobatic safi kabisa kutoka kwa Nabi Kamara. Mmoja kati ya usajili mzuri kweli kweli Simba wameweza kusajili msimu huu ni usajili huu wa Nabi Kamara. Ni usajili mzuri kweli kweli. Ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye skills, ni mchezaji mwenye akili zaidi ya mbogo aliyejeruhiwa. Goli zuri. Nikiri kusema kwamba ni goli zuri. Nikiri kusema kwamba goli zuri. Goli zuri. Simba mbili, Simba mbili wameendelea kutakata na kuendelea pale ambapo walipoishia. Ni mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, na huu ni mchezo wa pili baada ya kupata kipigo kutoka kwa Simba Sports Tanzania. Al Hilal wakasema kwanza acha tujiulize kwa mchezo mwingine. Leo wanajiuliza na mapema wanakufa goli mbili. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mwamuzi wa kati amepuliza kipenga kwamba Dakika 45 zimetamatika, wachezaji acha kwanza waende kupumzika, na mimi hapa acha ninywe maji kidogo, ni kurudishe kwa Abdallah Mpeli kwa dakika 45 matangazo. Mimi nitarejea hapa dakika 45 za kipindi cha pili. Nitakuletea simulizi dakika 45 kipindi cha pili. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, hii ni Game On TZ. Una matangazo haya unayapata live kabisa kutoka hapa studio zetu jijini Dar es Salaam. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo yanakuwa mazuri, mambo mubashara kweli kweli, mambo hayana mfano. Nikurudishe studio kwa mwenzangu Abdallah Saif Omar Mpeli ili aende kukupa matangazo akusimulie kwa dakika 15 za uchambuzi. Mimi nitarejea hapa kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni mazuri, mambo ni mubashara. Simulizi matangazo ya mpira ni mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mambo yanaenda kuwa vizuri kweli kweli. Simba baada ya mchezo wa hii leo wataanza safari kesho, ikiwa ni Oktoba 13, watasafiri mpaka kule nchini Eswatini kwenda. Asante sana mwenzetu Pekuzi kwa dakika 45 ulizokuwa ukizisimulia, na sisi hapa studio mambo yanaenda kuwa vizuri, na tumezisikiliza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo huo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan ya Kusini. Tumezisikiliza vizuri, mwenzetu Mpekuzi alikuwa anatupa habari na kwa matangazo kutoka pale Gymkhana jijini Dar es Salaam. Kiukweli mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa timu zote mbili, zilijaribu kupishana na kila mmoja alijaribu kuonesha uwezo wake binafsi. Lakini pia ukijaribu kutazama upande wa mwalimu kocha Pantev, Dimitar Pantev, kuna kitu ambacho amejaribu kukionesha ama amejaribu kukiongeza kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hivi sasa kikosi cha Simba kumekuwa na uwajibikaji kwa kila mchezaji. Kila mchezaji ameonekana kwamba anahitaji kupata namba na anahitaji kumuonesha mwalimu kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, na kila mchezaji anajua majukumu ambayo anayoyahitaji kuyafanya katika eneo la uwanja. Na ndio maana kwanza tumeona first 11 ambayo imewafanya wachezaji pia kuona kwamba wao watakuwa bora sana kipindi hiko cha kwanza. Tumeona ingizo la Mpanzu, tumeona ingizo la Kibu Dennis, lakini pia tumeona ingizo la Kante katika eneo la katikati, Nabi Kamara. Ni kama vile amekuja kubadilisha mfumo ambao uliokuwa ukifanywa na kocha ambaye aliyeweza kuondoka. Nabi Kamara tulizoea kucheza nafasi ya pembeni, kucheza kama fullback namba 3, lakini kwa michezo hii miwili kocha Pantev amejaribu kumbadilisha majukumu Kamara, kumwanzisha kama eneo la katikati, kwa maana kwamba Kante atasimama kama holding midfielder, lakini pia Nabi Kamara amesimama kama central midfielder, alafu Ahoua yeye amesogea juu kucheza kama behind striker. Kwa hiyo kocha anajaribu kumsoma mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kwamba mchezaji gani atakuwa ana deserve kukaa namba gani na mchezaji gani ata deserve kukaa namba gani. Kwa hiyo mabadiliko ya kikosi na ile morali kwa kila mchezaji, unaona dhahiri kila mchezaji anaona anamuonesha kitu kwamba mimi nahitaji kitu fulani, lakini pia nahitaji kumhakikishia mwalimu kwamba mechi inayokuja ili aweze kuniamini. Kwa hiyo kocha Pantev ana wigo, atakuwa na chumba kipana cha kuweza kupanga kikosi chake, kwa sababu tumeona hata David Kameta Duchu amekuwa na kiwango kizuri baada tu ya Pantev kuwasili katika klabu hiyo ya Simba. So tumeona ni kipindi cha kwanza kizuri sana. Tumeona Al Hilal wanajaribu kupishana na Simba, Simba nao pia wanajaribu kupishana na Al Hilal kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa sababu ukijaribu kutazama mchezo wa kwanza ambao Simba wamepata matokeo ya magoli 2-1 na mchezo wa hii leo, unaona kabisa ni jinsi gani Al Hilal wamekuja kujiuliza. Lakini mbali tu ya kuja kujiuliza kwa Al Hilal, lakini unaona kabisa mpango mkakati wa Pantev, nini ambacho alichokikusudia kwamba anachokihitaji kwenda kufanyika, na ndo kile ambacho tumejaribu kukitazama na kukisikiliza. Kwa hiyo naona kabisa mpango mkakati wa Pantev ni kwanza kushambulia kwa haraka. Yani tumeona pressing zinapigwa sana, zile transition. Kipindi yuko Fadlu tulikuwa tuzione hizo transition, zile press kwa mchezaji mmoja kwenda mwingine tulikuwa tuzione. Lakini kuja kwa Pantev, kwa maana kwamba tunaziona zile transition, tunaziona press zinapigwa press, yani 1v1, umeona bwana. Sasa unaona kabisa wachezaji wapo katika ile morali zaidi. Wachezaji mmoja ama wawili naona kabisa bado hawajaendana na mfumo wa Pantev ni Elie Mpanzu, kwa sababu tumeona 1v1 zinapigwa na Kamara, lakini pia tumeona Ahoua naye pia amekuwa bora sana katika eneo la nyuma striker kucheza kama namba 10. Msimu alipokuwepo Fadlu, Ahoua alikuwa anachezeshwa namba 10 lakini akiwa iko free, kwa maana kwamba hana majukumu yoyote katika eneo la uwanja. Lakini leo Pantev tunaona Ahoua anacheza namba 10 lakini anakuwa na majukumu. Endapo timu ikiwa inaenda kuzidiwa, wanacheza ule mfumo wa 5-3-3, yani 5-3-2, kwa maana kwamba nyuma wanakaa watano afu katikati wanakaa watatu, alafu wengine wanakaa mbili. Kwa hiyo kama wanazidiwa, kwa maana kwamba Ahoua pamoja na Soa watarudi kwenda kukaa hizi kwenda kutengeneza shape ya watu watano kwenye viungo, kwa maana kwamba tunakaba wote na tunaenda kushambulia wote. Kwa hiyo kama Simba anakuwa anashambuliwa, Ahoua pamoja na Soa anarudi kwenye mstari wa katikati ambapo anaenda kukutana na Kamara, anaenda kukutana na Kante, anaenda kukutana na Kibu Dennis Prosper. Huyu mwingine ambaye ni Mpanzu anarudi chini kabisa kwenda kuongeza idadi ya wachezaji wanne ambao ni fullback, kwa maana kwamba yeye atakuwa ni mchezaji wa tano. Kwa hiyo unaona kwa Simba ikiwa inaenda kushambuliwa, idadi ya watu inakuwa kubwa katika eneo lao. Sasa basi, mbinu ambayo Pantev anayoifanya, kama Simba wataupokonya mpira kwa haraka zaidi kwenye hii zone ya katikati, kwenye central, Nabi Kamara amewekwa pale katikati kwa ajili ya kupiga mipira mirefu. Tumeona kama mipira miwili hivi. Mpira wa kwanza aliweza kuupoteza hadi Mdiao katika eneo la katikati, na ule mpira ulijaribu kudondokea kwa nani? Kwa Kante. Kante alichokifanya akajaribu kupress kwa haraka zaidi kumfuata kwa Kamara. Kamara alichokifanya hakutaka kuwa na ajizi, alimchungulia Soa na mwisho wa siku Soa akafanyaje? Akashinda. Kwa hiyo unaona kabisa mpango mkakati, kama Simba ikiwa inaenda kushambuliwa, wote wanarudi nyuma, kwa maana kwamba wanaenda kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji kwenda kulinda goli lao. Wakipoteza mpira wanapiga counter attack ya haraka zaidi, na tumeona imewalipa hiyo. Goli la kwanza ambalo Simba anashinda ilikuwa ni counter attack, kwa maana kwamba Nabi Kamara alijaribu kumwangalia Soa, na huu ni mpango mkakati kwa sababu wanaanzia mazoezini, kwa maana kwamba hili goli ambalo Simba wamelifunga limeanzia mazoezini. Kamara alivyopata mpira, Soa alishatoka pale kwenye lile eneo kwenye wale wachezaji wawili ambao ni tu, ambao Simba wakizidiwa inakuwa ni formula ya 5 3 2. Umeona mfumo huo? Sasa basi, sasa Soa alishatoka kipindi hiko kwa kwenda kina Osman DF, walikuwa wamesahau kabisa kama kuna mtu alikuwa amesimama hapa. Alichokifanya Kamara akapiga counter attack, counter attack.
Soa akakamata, Kamara alitoka kwenye ile eneo akakimbia haraka sana kwenda kwenye flanks ya kulia. Sasa basi unajiuliza flanks ya kulia kuna nani? Kuna Mpanzu. Mpanzu timu ikiwa inaenda kushambuliwa, Mpanzu anashuka chini kabisa kumfuata nani? Kumfuata Shomari Kapombe, kwenda kuongeza nguvu ya Shomari Kapombe. Sasa basi mpira ulivyo nini, Kamara alishatoka kwenye ile eneo akaenda kwa upande wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko nyuma ya Kamara. Kilichofanyika, Soa baada ya kupata mpira akajaribu kumtazama Kamara. Kamara akamrudishia Soa. Soa kipindi hiko mpira unatoka kwa Soa unaenda kwa Kamara. Soa yeye alishaenda. Ndio mwisho wa siku Soa akapenyeza kwa ye na kipa, Simba wanaenda kuandika goli la kwanza. Kwa hiyo unaona kabisa mpango mkakati wa Pantev kwamba anacheza kwa haraka zaidi, pressing, transition ziko, yani kila eneo liko vizuri sana, ila wachezaji Mpanzu ndo bado hajaingia kwenye mfumo ambao yeye anao uhitaji kocha Pantev. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, Simba wanazidi kuimarika, wanazidi kuonesha kwamba ni kocha mpya, na kama kocha mpya anahitaji maendeleo mapya. Lakini pia tumeona hizi flanks ya kushoto na kulia, Kibu Dennis Prosper wanajaribu kucheza kwa ushirikiano. Lakini pia tumeona katika eneo la katikati hold midfielder, tumeona Kante amekuwa na kiwango kizuri, anajaribu kusaidiana na Kamara. Kamara watu walimzoea kutokea pembeni, kwa maana kwamba kucheza kama namba 3, lakini leo tunamuona kucheza kama namba 8. Ahoua hakuwa na majukumu mengi sana kwa sababu yupo pale Kamara anajaribu kumsaidia, hakuwa na ile purukushani kwamba aende wapi atoke wapi. Kwa hiyo ni dakika nzuri. Kipindi cha kwanza kimekuwa ni kipindi ambacho Simba wamejaribu kuonesha kwamba inahitaji kucheza mpira na inahitaji kufanya maboresho katika eneo hilo. Msimu uliopita ama michezo iliyopita Simba alikuwa hachezi hivi, ukweli usemwe, alikuwa hachezi hivi. Sasa hivi tunaona sasa Simba inazidi kuimarika, inazidi kuwa bora kwa sababu ya mfumo ambao kocha mwenyewe anao uhitaji. Kwa hiyo hiyo ndiyo tathmini ya dakika hizi 45 za kipindi cha pili. Naomba twende kutukamalizie ungwe ya kipindi cha pili na mwenzetu Mpekuzi ili aweze kutumalizia dakika 45 za kipindi cha kwanza pale Gymkhana. Ndugu yetu, kama unatupata hapo Pekuzi, sisi tena hapa studio hatuna la ziada. Tuambie tumalizie hizo dakika 45 za kipindi cha pili. Sisi tutarejea hapa dakika 45 baada ya kutamatika kwa mwenzetu Mpekuzi.com. Nadhani utakuwa unatusikiliza ndugu yetu Mpekuzi hapo studio hapo Gymkhana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tumerejea tena kukusimulia kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Asante sana studio kwa matangazo, na sisi tumerejea hapa kukusimulia ama kukumalizia ile ungwe ya pili kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Vikosi vyote hakuna mabadiliko hata kikosi kimoja, wachezaji ni wale wale, lakini kwenye benchi la Simba yuko Neo Maema pamoja na Joshua Mutale Budo, bila kusahau Chasambi. Wote hao wameinuliwa. Nani maamuzi haya yanaweza kufanywa ama tusubiri na tungoje kuona, lakini kikosi cha Al Hilal Omdurman bado wao hawajaweza kumuinua hata mchezaji mmoja. Karibu sana kwenye matangazo kwa dakika 45 nikusimulie tumalize ungwe, na matokeo ni 2-0. Simba wako mbele kwa magoli mawili, huku Al Hilal bado hawajaweza kupata goli hata moja. Mwamuzi wa kati ni Tatu Malogo, tayari naye pia ameshaingia uwanjani kwenda kutumalizia ungwe hii ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ndiye mwamuzi atakayeongoza kwa sheria, kutuongoza kwa sheria 17 za mpira katika eneo la uwanja. Mimi naitwa Mpekuzi.com, niko hapa kukumalizia simulizi hizi dakika 45, na hii ni Game On TZ. Tunahakikisha kabisa unapata kile ambacho ulichokuwa ukikihitaji kwa muda wote.
Wachezaji tayari wameshaingia katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam kushuhudia kwa dakika 45 hizi za kipindi cha pili. Asante sana studio kwa matangazo kwa dakika 15 za uchambuzi. Sisi tumerejea hapa kuzimaliza hii ungwe ama kumaliza hizi dakika 45 za kipindi cha pili. Mabadiliko kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na Neo Maema kutoka Afrika Kusini, na aliyetoka kwenye mchezo hii leo ni kutoka pale Demokrasia ya Kongo. Kibu Dennis Prosper naye pia anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na Juma Ladack Chasambi. Kwa upande wa Al Hilal bado wachezaji ni wale wale. Hayo ndio mabadiliko kwenye kikosi hiki na kipindi hiki cha pili. Mwamuzi tayari ameshasogea katikati pale. Naona kwenye mpira yuko Kulibali Odieng pamoja na Ahmed Sudi wakiwa wanasubiri kipenga cha mwamuzi Tatu Mwarogo kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja, dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimeshaanza. Kulibali, mwamuzi tayari ameshapuliza kipenga. Haya, Ahmed Sudi anarudisha mpira kwake kwa Kulibali Odieng. Kulibali Odieng kwake Salah Adel katika eneo la katikati. Medico Kane katika eneo la hold midfielder, kiungo mkabaji Salah Adel, kiungo wa katikati Abdul Razak, Cloud Onyenyi, Kulibali Odieng, Ahmed Sudi, Medico Kane, Hadim Diao, Mion Saidi, Osman Jefo, Steven Ibula, Mohamed Mustafa. Hiko ndio kikosi cha Al Hilal Omdurman. Haya, napiga mpira mrefu kumtafuta Medico Kane katika eneo la katikati kwake Hadim Diao pembeni kule wa uwanja. Mion Saidi anatuliza kule mpira safi kabisa, maridadi kabisa. Anajaribu kumtazama Osman Diefu. Osman Diefu kwake Steven Ibula. Steven Ibula pembezoni mwa uwanja. Mion Said katikati ya uwanja. Hadim Diao fullback nambari 3. Medico Kane katika eneo la katikati. Haya, napiga mpira katikati pale kwake Salah Adel. Salah Adel. Salah Adel anajaribu kutazama kushoto na kulia, wapi mpira au peleke. Haya, Abdullahi Razak. Abdullahi anajaribu kupeleka mpira kule macho mbele kabisa kumtafuta nani? Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi anaweka mpira chini ule kwake pale kwake Kulibali Odieng. Kulibali, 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 Kulibali nani kwake? Mion Said. Mion Said kwake Osman Diev. Wametulia, wamerudi kivingine Al Hilal, lakini leo watapata kile ambacho wanachostahili kukipata. Tusubiri na tungoje kuona. Makocha timu zote mbili, mmoja kutoka Bulgaria mzungu, mwingine kutoka pale nchini Algeria Mwarabu, wanaenda kushindana kimbinu na mkakati katika mchezo wa hii leo. Haya, Mohamed Mustafa, mpira umerudi nyuma kwa sababu kwake kwa Steven Ebula, wanajaribu kutoshana nguvu na Jonathan Sowah. Mwamuzi anasema ametafsiri kwamba hii ni mpira wa faulo, iende katika lango la Wekundu wa Msimbazi Simba. Jonathan Sowah na Steven Ibula walikuwa ni kama vile wakileteana ubabe, ni kama vile masimba wanaotaka ufalme katika ngome moja, na Waswahili wanasema kwamba wafalme wawili hawakai zizi moja. Haya, sikiliza matangazo ya mpira wa moja kwa moja, mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal kutoka Omdurman. Matokeo kwa kipindi cha kwanza 45, Simba iko mbele kwa goli 2, huku Al Hilal bado hawajaweza kupata kitu kwa dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Haya, Osman Diefu anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Medico Kane katika eneo la katikati. Cloud Onyenyi anaweka mpira wa kifuani safi kabisa kwake Abdullahi Razak. Anapokwa ule mpira kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara anaenda kupoka ule mpira kwake Alassane Kante katika eneo la katikati, anarudisha nyuma kwake kule kwake Karabu Chamu. Ameona bora ya ishe kuanza upya, si ujinga. Karabu anajaribu kumtafuta kwake Shomari Kapombe, Baba Esther pembezoni mwa uwanja kwake Karabu kwake katikati pale kwake Rushain. Rushain Rushain anajaribu kutazama kushoto na kulia, wapi mpira aupeleke. Haya, katikati ya uwanja Nabi Kamara. Nabi Kamara Ahoua anajaribu kuwekwa chini, mwamuzi anasema kwamba twende. Chasambi anawahi ule mpira, anaukimbilia. Cloud Onyenyi anashika fulana ama nguo ya Chasambi, mwamuzi anatafsiri kwamba ni mpira wa faulo iende katika lango la Al Hilal Omdurman. Wewe mkazi wa Mtwara, Dodoma, Shinyanga, Manyara, bila kusahau ndugu zetu pale Dodoma, Tanga, Morogoro, unatupata live kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu ya smartphone, basi nenda pale kwa upande wa YouTube, andika tu Game On TZ, utakuwa unatupata vizuri kabisa. Mambo yanaenda kuwa mubashara zaidi na zaidi. Haya, mpira unawekwa chini. Jean Charles Ahoua amerudi juu kucheza kama namba 8. Neo Maema amerudi chini kucheza kama namba 10 behind the striker. Kibu Dennis Prosper nafasi yake ikichukuliwa na Chasambi, na katikati pale Neo Maema amecheza kama namba 10. Soa amerudi juu zaidi, chini zaidi kucheza kama namba 8. Haya, sikiliza matangazo hayo. Mpira wa faulo hule, Jean Charles Ahoua anapiga pasi fupi kwake Neo Maema katika eneo la katikati. Neo Maema anajaribu kutuza mpira ule safi kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara. Nabi Kamara anajaribu kumtazama nani? Jean Charles Ahoua. Charles Ahoua anapiga pasi fupi kwake Chasambi. Chasambi pembezoni mwa uwanja kule mbele hakuna njia, anarudisha mpira nyuma kwake Kapombe. Kapombe. Kapombe anajaribu kusimama, kujaribu kutazama wapi mpira aupeleke kwake katikati pale Ahoua. Ahoua anarudisha mpira nyuma kwake kwa Alassane Kante. Kante, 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 Kante anajaribu kutazama. Rushine huyo hapa. Rushine. Rushine kwake Karabu Chamu. Karabu Chamu. Anthony Mligo pembezoni mwa kushoto anajaribu kupiga pasi ndefu kumtafuta Nabi Kamara. Nabi Kamara anaokosa ule mpira, unawaiwa na Salah Adel. Salah Adel, Salah Adel, Salah Meliko Kane. Meliko Kane katika eneo la katikati anajaribu kubadilisha upande wa uwanja kwake Hadim Diao, fullback nambari 3. Hadim Diao. Hadim Diao anajaribu kumfinya mtu na Neo Maema. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa kurushwa kwenda katika lango la Simba. Maema amesimama kama namba 10, Soa amesimama kama mshambuliaji. Meliko Kane anaochukua ule mpira kurusha kwa haraka zaidi kwake Salah Adel. Salah Adel anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Kulibali Odieng. Kulibali Odieng anaokosa ule mpira, unawaiwa na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaokosa mpira, unatoka nje. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni mpira wa kurushwa kwenda katika lango la Simba. Sijui amegusa nani, huenda ikawa Laizimeni. Mohamed Mkono ametafsiri kwamba Ahoua ameugusa ule mpira, lakini kwa macho yangu sidhani kama mpira ameugusa Jean Charles Ahoua. Hadim Diao anakwenda kuchukua mpira ule kurusha kwake Salah Adel. Salah Adel, Salah Adel anapiga pasi nzuri kwake Steven Ebula. Steven Ebula anamrudishia golikipa wake Mohamed Mustafa. Osman Diefu, Osman Diefu anajaribu kupiga pasi fupi kwake Kulibali Odieng. Kulibali amerudi chini kabisa, chini kabisa kule kwenda kusaidiana na viungo wa katikati kuona labda inawezekana tukawa rahisi zaidi katika eneo la katikati. Odieng, Odieng Hadim Diao pembezoni mwa uwanja. Hadim Diao na Bikamara wanatoshana nguvu, anawahi kuwahi ule mpira na Bikamara. Na Bikamara anapiga pasi nzuri kwake Jean Charles Ahoua, anawekwa chini. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa faulo liende katika lango la Al Hilal Omdurman. Nabi Kamara ameonekana kwa bora zaidi katika eneo la uwanja, ameonekana kila sehemu yupo. Huenda ikawa ni maamuzi ya mwalimu, amemwambia kwamba ni lazima uwe mchezaji mwangaikaji kweli kweli, lakini hii pia inasababishwa ujio wa kocha mpya kwenye kikosi kinawafanya wachezaji wote kuwa na spiriti ama kuwa na uwajibikaji mkubwa kweli kweli. Matangazo mazuri kutoka Game On TZ.
Mimi naitwa Mpekuzi.com, nipo hapa kusimulia simulizi hizi za dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika 12 za mchezo tayari zimeshaondoka. Haya, Jean Charles Ahoua weka mpira chini hule kumtafuta Neo Maema katika eneo la katikati. Neo Maema, Neo Maema, Alassane Kante, Kante Maema, Maema anapiga pasi nzuri kwake Rushine. Rushine anasema kwamba mpira siutaki kwako Maema. Maema, Maema katika eneo la katikati, Jean Charles Ahoua. Mpanzu yuko benchi, Kibu mpo benchi, walianza kwenye kikosi cha kwanza. Kuna kitu labda kocha Dimitar Pantev aliona kwamba hakiko sawa, akaona bora hawa waende kukaa benchi, aende kuanza na wengine. Maema anapiga pasi nzuri kwake Chasambi pembezoni wa uwanja. Chasambi, Chasambi anakwenda. Chasambi, Chasambi anajaribu kutazama wapi mpira aurudishe. Haya, Shomari Kapombe, Baba Esther. Wow. Kapombe, Kapombe, Kapombe anajaribu kuweka mpira katikati pale kwake Neo Maema. Neo Maema, Neo Maema kwake Kante. Kante anamrudishia Maema. Maema, Maema anapiga pasi nzuri kwake Kamara. Kamara, Kamara, Kamara pembezoni mwa uwanja Kamara. Kamara, Kamara mbele hakuna njia, anarudi nyuma. Nyuma kwake Maema. Maema, Maema anahamisha upande wa mpira kwake Chasambi. Chasambi, Chasambi, Chasambi anarudisha kwake kwa Shomari Kapombe, Baba Esther. Baba Esther, show me the way. Haya, Baba Esther anapiga pasi nzuri kwake ni Maema. Maema, Maema, Jonathan Sowah anamwambia kwamba mimi tayari nimeshapita. Maema akasema kwamba bado sijaona nafasi nzuri ya kukuletea mpira hapo ulipo. Maema anasema kwamba acha mpira nirudishe nyuma kabisa kwake Rushine. Rushine kwake bila kupoteza muda kwake Anthony Mligo katika eneo la pembeni mwa kushoto wa uwanja. Anton Mligo, Anton Mligo, Neo Maema ameshuka kwenda kupokea ule mpira. Haya, Maema anampasia kwake Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Chasambi. Chasambi pembezoni mwa uwanja. Chasambi yuko na Salah Adel. Chasambi, Chasambi, Salah Adel wanajaribu kutoshana nguvu, mpira unatoka nje na ni mpira wa kurushwa kwenda katika lango la Al Hilal. Dakika ya 15 kipindi cha pili, ni mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Haya, mpira wa kurushwa, Anton Mligo anaochukua ule mpira, anajaribu kuweka chini. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa kurushwa, si faulo hiyo. Anauokota mpira kwa mara nyingine, anaurusha kwake Rushine. Rushine, Rushine kwake Kante, Kante katika eneo la katikati pale kwake Nabi Kamara. Nabi Kamara, Nabi Kamara anapiga pasi nzuri kwake Jean Charles Ahoua katika eneo la katikati kwake Neo Maema. Neo Maema, Neo Maema anajaribu kuhamisha mpira ule kuupeleka pembezoni mwa uwanja kwake Chasambi. Chasambi, Cloud Onyenyi. Chasambi, Chasambi anamtoa mtu pumu kule pembezoni mwa uwanja, anamfinya mtu safi kabisa kwake pale chini sasa katikati pale. Haya sasa Simba anakwenda, Simba anakwenda, piga katikati pale Jonathan Sowah, kona. Alijaribu kumtazama Jean Charles Ahoua katika eneo la katikati kumpelekea Jonathan Sowah kutoka Ivory Coast mpaka nchini Ghana. Mwamuzi ametafsiri kwamba ni mpira wa kona, kona ya pili kwa upande wa Simba, huku Al Hilal wana kona moja. Nani anakwenda kupiga kona hiyo? Ngoja tuone. Naona anaenda kupiga kona Neo Maema, ni upande wake wa kutumia mguu wa kushoto. Haya, sikiliza kona hiyo. Haya, inapigwa kona katikati pale, Rushine anaeleka juu pale, Rushine hey, hey. Hey, hey. Rushine amekuwa bora sana mipira hii ya kona, na huenda ikawa hawa wanaambizana katika uwanja wa mazoezi, maana mchezo uliopita ilikuwa hivi hivi, alienda kupiga Neo Maema na alijaribu kumlenga Rushine. Wanajuana vizuri kwa sababu wote ni wachezaji kutoka klabu moja, walishawahi kuitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini tu sio kuitumikia klabu hiyo Mamelodi, wote hao ni raia kutoka Afrika Kusini. Huenda ikawa wanajuana vizuri kuliko maelezo. Ni goal kick. Mohamed Mustafa anajaribu kuzungumza na mabeki wake Steven Ebola Osman Jefu.
Anawaambia kwamba makosa haya yanajirudia mara kwa mara, mnajaribu kumwacha mtu aende juu kupiga free header, ile hali nyie mupo ni kama vile walinzi msiokuwa na virungu ama silaha yoyote. Ni makosa makubwa sana haya. Meliko Kane anajaribu kumfuata golikipa Mohamed Mustafa, anamwambia kwamba uwe unarusha mipira kwa haraka zaidi, sisi tuanzishe mashambulizi kwa haraka. Haya, inapigwa pasi fupi katikati pale hadi Mdiao pembezoni mwa uwanja kutoka kwa Mohamed Mustafa. Osman Diefo, Osman Diefo, Steven Ibula anajaribu kupiga pasi fupi kwake Mionside, be onside kwake Osman Diefo. Osman Diefo, pasi nzuri katikati mwa eneo wa uwanja. Sala Adel, Sala Adel, Sala Adel, Sala Adel, Sala Adel, Sala na Cloud Onyenyi. Kulibali Odieng yuko chini, Kulibali Odieng yuko chini. Huende kawa kuna majeraha ama maumivu anayasikia kwenye mguu wake wa kushoto, maana inaonyesha anaugulia ama ameshika katika mguu wa kushoto. Mwamuzi Tatu Mwalogo anamfuata na kujaribu kumuuliza kulikoni, wenzio wamesimama, we mbona uko chini? Huenda ikawa kuna jambo limemsibu. Kulibali Odieng anainuka, kuna kitu labda hakilikuwa hakiko sawa kwa upande wake. Naona kiatu chake kilikuwa kimevuka, anajaribu kukivaa tena. Mwamuzi anasema kwamba vaa haraka haraka, muda unazidi kwenda, tukawahi majukumu mengine. Haya ni matangazo moja kwa moja, ni mchezo wa kirafiki. Simba anaingia dimbani Oktoba 18 kwenda kumvaa Nsingizini kutoka pale Eswatini. Huku nao pia Al Hilal watajiandaa kusafiri mpaka nchini Kenya kwenda kucheza Polisi ya Kenya. Ni michezo baada ya raundi ya kwanza preliminary 1 na hii ni preliminary 2. Simba wao waliweza kufuzu katika hatua hii ya nafasi ya pili, na wao pia Al Hilal wamefuzu kuingia katika nafasi ya pili. Baada ya nafasi hiyo mkondo wa kwanza na mkondo wa pili kutamatika, kama safari zitakuwa nzuri kwa upande wao, basi wataingia katika hatua ya makundi. Mambo yatakuwa mazuri kweli kweli kwa upande wao. Haya, mwamuzi anasema kwamba Kulibali Odieng ameinuka tayari na mambo yanaenda kuwa vizuri. Haya, inakuwa ni fair play. Mwamuzi anaochukua mpira, mpira ulikuwa wapi? Ngoja tuone mwamuzi. Haya, anaenda kukaa na Nabi Kamara. Haya, mwamuzi anafanya fair play pale. Nabi Kamara anaweka chini, anapiga pasi nzuri kwake kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Jean Charles anajaribu kumtazama Neo Maema katika eneo la katikati. Maema katika eneo la katikati iko bora sana, na tangu kuingia kwa nafasi hiyo Neo Maema kumekuwa na utulivu zaidi katika eneo hilo la katikati. Kumekuwa na nafasi nzuri kweli kweli katika eneo la katikati. Haya, Neo Maema anarusha mpira nyuma kwake Rushain. Rushain kwake Alassane Kante. Kante kwake Anton Mligo. Anton Mligo. Mligo kwake Anton Mligo. Anajaribu kumpasa kwake Karabu Chamu. Karabu, Karabu, Karabu anabadilisha upande mwa uelekeo wa uwanja, mpira kwake Shomari Kapombe, Baba Esther. Baba Esther kwenye benchi la Simba ameinuka David Kameta Duchu. Huende kawa kuna nafasi ya mchezaji anataka kuja kuchukua, tusubiri. Haya, Kante katika eneo la katikati. Kante, Kante ni Maema, Kante ni Maema, Kante ni Maema. Nabi Kamara pembezoni mwa uwanja anapiga pasi ndefu kumtafuta Jonathan Sowah, ameotea. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa offside. Mara nyingi sana Al Hilal wamekuwa wakimsahau Soa, Na inawezekana tena akaenda kuwaadhibu hawa. Inaonekana kama vile wanamsahau Nabi Kamara. Amekuwa na jicho la kupiga pasi kweli kweli, amekuwa na jicho la kupiga pasi katika eneo la katikati kwenda katika eneo la mbele, huenda itaenda kuwaadhibu hawa. Mohamed Mustafa anaweka mpira chini pale, mwamuzi anasema kwamba tusubiri, kuna mchezaji hapa anataka kuingia. Nilisema mara ya kwanza Yasin Muzamiru anaenda kuchukua nafasi ya Kulibali Odieng. Huyu ana majeraha, huenda ikawa kuna sehemu ameguswa na akagusika. Kuna eneo ameguswa na yeye akagusika. Yasir Muzamiru anaenda kuchukua nafasi ya Kulibali Odieng, na mimi acha niweke sawa hapa ili nisije nikamtangaza mchezaji kumbe alishatoka. Kulibali Odieng benchi, Yasir Muzamiru anaingia. Haya, Mustafa Mohamed anaweka mpira chini hule kumtafuta kwake ni Steven Ebola. Steven Ebola. Steven Ebola, Khadim Diaw pembezoni mwa uwanja anapiga pasi ndefu kwake Yasir Muzamiru. Yasir Muzamiru mpira wake wa mara kwanza kugusa. Yasir Muzamiru anapiga pasi fupi kwake Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi, Abdul Razak, Abdul Razak, Salah Adel. Salah Adel, Meliko Kane, Kane, Kane. Kane anapiga pasi nzuri kwake Yasir Muzamiru. Yasir Muzamiru, Yasir Muzamiru. Yasir Muzamiru katika eneo la katikati pale kuchukua nafasi ya Kulibali Odieng. Haya, Yasir Muzamiru, Yasir Muzamiru kwake Meliko Kane. Meliko Kane anaukosa ule mpira kwake Kante. Kante anapiga pasi ndefu ndefu kumtafuta Nabi Kamara. Kamara anakwenda, Kamara na Kamara anakwenda. Neo Maema safi kabisa, Neo Maema anapiga mtu kanzu pale safi kabisa. Haya, Maema, Maema anapiga pasi ndefu kumtafuta Chasambi, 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 Chasambi. Chasambi anapiga mtu kanzu, Chasambi anapiga toa. Kona. Kona. Walijaribu kupiga counter attack ya haraka hapa baada ya kupoteza mpira Cloud Onyenyi na Meliko Kane, kulikuwa hakuna maelewano mazuri. Kona hiyo inaenda kupigwa na Neo Maema. Ni kona ya tatu, huku Al Hilal wana kona moja. Inapigwa kona fupi, Jean Charles Ahoua anaenda kupokea ule mpira. Haya, Jean Charles Ahoua, Ahoua, Ahoua anajaribu kutazama. Neo Maema amepita. Haya, Maema, Maema, Maema anapiga mpira katikati pale, katikati eneo la Mustafa Mohamed, anaenda kudaka ule mpira. Anaenda kudaka Mohamed Mustafa pasipokuwa na buguza yoyote. Anaenda kudaka mpira pasipo kubugudhiwa na mchezaji. Haya, Mohamed Mustafa anapiga mpira mrefu kumtafuta Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi na Rushine The Rock. Rushain, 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 Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi anaweka mpira chini hule kumtafuta kwake Abdul Razak. Eneo la katikati pale Razak, Razak, Salah Adel, Salah Adel, Salah anarudisha mpira nyuma kwake kwa Osman Diefu. Osman Diefu, Osman Diefu weka mpira chini kwake Stephen Ebola, Stephen Ebola, Stephen Ebola, Stephen Ebola anapiga pasi fupi kwake pembezoni mwa uwanja kwake Hadim Diao, Hadim Diao, Hadim Diao na Nabi Kamara, Hadim Diao, Nabi Kamara, Hadim Diao, Nabi Kamara, Nabi Kamara na uwai ule mpira. Mwamuzi anasema kwamba mpira tayari ulishatoka. Mpira ulishatoka kwenda katika lango la Simba Sports Club Tanzania. Haya, sikiliza matangazo mazuri kabisa mubashara unayapata hapa kupitia Game On TZ. Mpira wa kurushwa Hadim Diao anachukua ule mpira kwa Meliko Kane. Meliko Kane anapiga pasi fupi kwake Salah Adel. Salah Adel, Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi nani anamtafuta? Ahmed Sudi. Ahmed Sudi ameshuka chini kwenda kuchukua mipira, maana mbele mipira haifiki. Meliko Kane, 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 Kane ni onside. Kane, Kane anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Abdul Razak katika eneo la katikati. Kulibali. No, Yasir Muzamiru. Yasir Muzamiru.
Yasir Muzamiru, Yasir, Yasir nani anamtafuta? Haya, Yasir peleka pale mpira katikati pale kumtafuta Sala Adel, mpira anaokosa. Nabi Kamara na wai, Nabi Kamara anapiga counter attack. Haya, Charles Ahoua katika eneo la katikati pale, nani? Soa akapita, Soa akapita, Soa akapita, anamfinya mtu, anapiga katikati pale, katikati ndio Maema. Alijaribu kupita Jonathan Sowah kwa haraka, lakini maamuzi yake ya Neo Maema yalikuwa hayako sahihi katika eneo la katikati. Anapiga mpira, mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa goal kick. Huenda ikawa mawazo ya Maema yalikuwa hayako uwanjani, maana pale ilikuwa bado kidogo tu angetuliza ufahamu, angeweza kuiandikia goli la tatu kwa upande wa Simba. Haya, Mohamed Mustafa, Osman Diefu, Steven Ebola wanapasiana pasi fupi fupi, ni kama vile kuwavuta Simba, kuwaambia sogeeni tuwapigie counter attack. Haya, Soa anajaribu kuwachachafya mbele kule. Mion Saidi anapiga pasi ndefu kumtafuta kwake Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi katika eneo la katikati, Sala Adel, Sala katika eneo la katikati pale, nani anaenda kuvana naye? Jonathan Sowah. Mwamuzi anasema kwamba ni mpira wa faulo huo, ni mpira wa faulo. Jonathan Sowah aliingia kama vile kwenye vita, alisema kwamba wewe, mpira hauchezwi hivyo. Medigo Kane anaenda kuchukua ule mpira kupiga mpira wa faulo. Haya, Medigo Kane anapiga pasi fupi kumtafuta Cloud Onyenyi. Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi, Cloud Onyenyi anamtafuta Abdulrazak, Abdulrazak, Abdulrazak kwake Medigo Kane. Medigo Kane, Medigo Kane pembezoni mwa uwanja hadi Mdiao, Hadim Diao, Hadim Diao, Hadim Diao anapiga pasi ndefu kumtafuta Yasir Muzamiru. Yasir, Yasir Muzamiru, Yasir, Yasir, Yasir pembezoni mwa uwanja.